Ninazijua, ninazijua vizuri sana. Yesu aliishi katika nyakati hizo, nyakati za kufurahi aliziishi, nyakati za shida, za huzuni, mpaka anasema nina huzuni hadi mpaka kiasi cha kufa. Huyo ni Yesu, anazijua. Nyakati za njaa anazijua, nyakati za kukoswa anazijua. Yesu wakati anaulizwa kodi katika kwenye nchi ya Kapernaumu, anaulizwa kodi, alipe kodi ya Kaisari. Alikuwa na kitu chochote, hata kwenye mkoba wa Yuda ulikuwa huna hata senti yoyote, mpaka wanafunzi wake wakawakamata, mnalipa kodi. Petero akamning'iniza, ndiye aliyekuwa mkuu wa hao wanafunzi, wengine wamenyamaza. Wakasema, Petero, wewe umekuja unaleta kodi leo, wakamning'iniza. Wakati Yesu alikuwa katika kwenye nyumba ya wageni walipokuwa wamefikia kwa ajili ya kuhubiri Injili, neno la Mungu. Lakini Yesu anamuona kule wanafunzi wake wamekamatwa kodi, wametekwa na maaskari. Alikuwa anaviona mpaka wakafika hatua Simoni Petero anawaambia, muniachie niende nikamwambie mwalimu anipe hizo hela za kodi niwaletee. Wakasema, unataka kumwambia mwalimu wako na tutawala sisi? Je, yeye hawezi kulipa kodi? Au anataka kutuambia alipi kodi? Simoni Petero akasema kodi analipa. Haleluya pendwa.
Amen.
Kodi anafanyaje?
Analipa.
Analipa.
Amen.
Wakasema sasa tunakuachia, nenda ukamwambie mwalimu wako ulete kodi yenu na ya mwalimu wenu. Simoni Petero alipofika pale mlangoni, kabla hajaingia tu kumhadisia kwamba hapo naponiona ninatoka kwenye minyororo ya maaskari wa dunia hii kwa ajili ya kodi, wananidai kodi pamoja na wewe. Kabla hajatamka, Yesu alimwambia, ewe Simoni Petero, wawaonaje wafalme wa dunia? Ama utwaa kodi kwa watu gani? Kwa wanao, kwa wageni? Petero akamjibu Yesu akamwambia, yani hata kwa wageni unaona ninatoka kwenye mikono yao. Yesu akajiuliza, mkoba walionao hakuna kitu chochote, hata shilingi moja haimo ya kulipa kodi. Ndipo akamwambia, chukua ndoano, kimbia haraka, owai pale baharini, orushe ile ndoano, yule samaki utakaye mvuna wa kwanza ufumbue katika kwenye mdomo wa samaki, utaona hizo fedha, nenda ukalipe kwa ajili yangu na kwa ajili yenu. Zipo nyakati za kucheka, zipo nyakati za huzuni, zipo nyakati yani za kukaa kama dunia haumo. Haleluya pendwa, haleluya pendwa. Hilo darasa la Roho Mtakatifu linakuelekeza kwamba unapofika katika nyakati za kulia, ujue kwamba ni wakati wako wa kulia, ila wewe vumilia na Yesu, vumilia na Mungu wako tu. Onalio na yapangusa ni mengi, machozi ni huzuni, ni kweli onateseka, lakini wewe usimuache Yesu wako.
Amen.
Unapofika nyakati za raha, usile raha kupindukia kwa sababu una raha. Ujue kwamba yani Yesu wangu ndiyo raha yangu ya kwanza. Hivi nilivyo navyo ni vitu vinavyopita. Unatakiwa kujua Unatakiwa kujua zimefika nyakati za huzuni, unahuzunishwa kila mmoja. Jua kwamba hizi ndizo nyakati zangu za huzuni, ndizo nyakati zangu za mateso, moyo wangu unateseka. Hapo ndipo unapoanzia kifungo, unachimba mifungo, unaanzisha maombi ili kusudi ile mlango wa mateso ulioleta shida kwako, ili uhakikishe yule anayekutesa mpaka mkono unavunjika, anaachia. Hawezi mkono kukuachia wa adui aliyekuletea huzuni bila kufunga na kuomba, haiwezekani.
Amen.
Lazima ufunge, lazima uombe, lazima ulie mbele ya Mungu, lazima umpelekee hoja zako Mungu, umwambie mimi sina uwezo Yesu, unaniona jinsi nilivyo, unaniona hali niliyonayo, unaiona. Katika wanafunzi wake, kama tungekuwa sisi tumepelekwa katika kwenye injili ya wanafunzi wake, je, tungeweza? Maana kuna kukoga uji, kuna kusonga ugali. Ile injili ya wanafunzi wake ilikuwa ni ugali. Injili tulionayo sisi ni uji. Haleluya pendwa.
Amen.
Je, tungekuwa tunamega ule ugali, tungeweza? Tungesimama? Yesu akawaambia wanafunzi wake, hakuna yoyote aliyefuata mimi katika hawa ambao hata yaonja mauti niliyoyaonja mimi, hayupo. Je, angeyaleta moja kwa moja kwamba atakayenifuata yoyote ayaonje haya mauti, je, tungesimama? Tungeweza? Tungeweza? Haleluya pendwa, tungeweza? Yale mateso ya wanafunzi wa Yesu waliokutana nayo, nafikiri ni kitu cha mchezo kile. Mpaka yani Simioni Petero akaenda kuhubiri Injili na wakina Nathanaeli na wakina Pacha, kila nyumba waliokuwa wakienda kuhubiri wanawaambia tutolee upumbavu wenu hapa. Kila waliokuwa wanaenda kuhubiri wanawaambia msije kututangazia vya uuni wenu kwamba eti yupo mtu mmoja alikufa akafufuka, wasituambie. Muogo ukakosa, maji yakakosa, njaa ikawashiba wakina Simioni Petero. Zilikuwa saa 11 ya jioni. Simioni Petero akamwambia Nathanaeli pamoja na Pacha, maana yake Pacha Tomaso, na wana wengine wanafunzi waliokuwa nao, akawaambia mimi mateso nilionayo, haya yote tuliyokumbana nayo, njaa hii yote, siku hizi zote hatujapata maji au mtu wa kutupa muogo, basi mimi ninarudi kuvua samaki. Na wanafunzi wote wakasema, na sisi tunafuatana na wewe, tunaenda kuvua samaki. Huzuni mkubwa, dunia imewatapika, haiwataki kwa sababu ya jina la Yesu. Na wewe ulipo hapa, usifikiri dunia inakupenda kwamba wanamtaja Yesu. Hapana. Ukitoka hapa umekula milegezo au umesuka manywele.
Mwanamke au kimini, yani tumepata tuote tuko nje, wanasikia raha na wanakuona wewe zamani. Lakini kumpita mtu wanamwambia ninaenda kanisani, mwingine anasikia kutapika, kwa kuwa kanisa ni la Yesu. Yesu dunia hii apendeki, alishakataliwa na kila mmoja. Haleluya. Unapokubali kuja kwa Yesu utakutana na kikombe cha uji, ila sio ugali wa kipindi kile wa wanafunzi. Wakaenda kuvua samaki saa 12 za jioni, wako katika kwenye bahari ya Tiberia, walivua samaki tangia asubuhi, tangia saa 12 za jioni, saa 12 za alfajiri, hawajawahi kuona hata samaki hata mmoja. Dunia hii imejaa ukatili, wanadamu wameshindwa kuwapokea, bali walioikimbilia ili wavue samaki angalau wachome wapate kula, wana mateso, lakini bahari haikuwapata, yani samaki. Mtu mlokole wa Mungu, mateso aliyonayo sio ya mchezo. Mimi niliyokutana nayo ni mengi, huwezi kuhimili. Ukiniona unaweza ukaniona sura yangu ukaona kitu cha kawaida, lakini nilichokutana nacho kwenye wokovu sio cha mchezo. Kama mapanga nimepita nayo, yani unafika sehemu unasema leo roho hailali, hilo naona Yesu anakuvusha, naiona kesho. Yesu akashuka saa 12 za alfajiri, akatua pale kwenye bahari, kando kando ya bahari, akawakuta wameshachoka, wamelala, wanavua samaki. Akawauliza, je, muna kitoweo? Yani maana yake muna kitu ambacho mlishavuna? Je, kuna samaki yoyote mliovua? Simioni Petro akasema hatujapata kitu chochote. Hapo Simioni Petro pamoja na wanafunzi hawajajua kama ni Yesu. Simioni Petro aliposikia Yesu amesema Bwana, akashutuka, kumbe huyu ni Bwana, ndiye Yesu. Akajitupa majini, maana alikuwa uchi. Arerobendwa, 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 haleluya! Anayo mateso, njaa inaendelea, shida alizonazo ni kubwa. Aliposikia jina la Bwana alijitupa majini akaogopa. Ndipo Yesu akamwambia, kamata nyavu zenu mukatege mkono wenu wa kuume, rusha nyavu zenu. Wakarusha, wakajaza samaki. Nifunulie hapo kwenye kitabu cha Yohana, usije ukafikiri na kusomea maneno haya kuyatoa katika ndani ya moyo ya udanganyifu. Yohana Mtakatifu sura ya 21 kuanzia ule mstari wa kwanza utapata hilo neno ninalokuambia. Wakati Yesu alishakufa, Yesu alishafuka, akawa ilikuwa ni mara ya tatu anawaitia Yesu kutoka mbinguni, anawaitia wanafunzi wake. Mpaka leo hii dunia haijaamini. Hata tukisoma maandiko hawawezi kuamini. Unaiona dunia walivyomkataa Yesu. Soma hapo Yohana Mtakatifu.
Neno la Bwana linasema, Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwa pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tunakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakajibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata ziraa 200, huku wakiokota lile jarifa lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake patiwa samaki na mkate. Yesu akamwambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akavuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153, na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka.
Hapa hapo tulia. Nimekwambia katika dunia hii kuna sehemu ya ziki, kuna sehemu ya shida. Wanafunzi wake walipata ziki kwa sababu ya njaa, wakahubiri neno la Mungu, wakahubiri Injili, hawakuweza kupata mtu wa kuwapa msaada hata huyu. Walipoenda kuvua samaki, yaani hali ilizidi kujifunga vile vile, hata bahari kusema kwamba iwaachilie hata samaki wawili wachome wale, ilishindikana. Yawezekana na wewe una changamoto wakati wa kumtafakari Yesu wa kumpenda, unayo dhiki kubwa, lakini ukiikabana na Yesu, ukashikamana na Yesu, yani nakwambia ile dhiki ulionayo, hiyo shida ulionayo, yale mateso ulionayo yataondoka. Wanafunzi walipokuwa na shida na njaa, Yesu akashuka saa 12. Mkaa ulikuwa na mkate, mkaa ulikuwa na samaki. Waliviona wanafunzi wakati wa alfajiri vinashuka chakula ili wale. Na wewe ulio wa Yesu, unapokutana na magumu, usimwache Bwana wako. Wanadamu wanaweza kukuacha, lakini Yesu anayemtumikia, anayemtumainia katika roho na kweli, hawezi kukuacha. Kinacholeta shida, mtu anapokutana na dhiki, mtu anapokutana na shida ikawa kali, anawahi kukata tamaa na kuliacha kanisa. Hivi wewe unataka uone ushindi wako au Yesu kukuonekania kusema kwa kweli Yesu yupo? Unataka umuonee wapi? Mwimbaji aliimba kule Uganda, yule Mganda akaimba akasema kwamba yani ya kwangu inaponiishia, yani ujanja wangu, akili zangu, uwezo wangu unapoisha, Nikabaki nimesimama, sina msaada. Hapo Yesu ndipo anapoanzia. Yesu anaanzia pale unapopiga hesabu. Shangazi hawezi kukusaidia, mjomba hawezi kukusaidia, baba yako mzazi hawezi kukusaidia, mama yako hawezi kukusaidia, rafiki yako uliyokuwa unamtegemea hawezi kukusaidia. Pale unaposimama ukajikuta huko jangwa, kwenye jangwa, sehemu ambayo ni ukiwa, ndipo Yesu anapoanzia. Kama uko naye, kama unamtumikia, maana Yesu hataki kuchanganya, anataka wakati akikuinua, yani wewe ndani ya moyo wako unashuhudia kwamba huyu ni Yesu. Hakuna aliyenitokezea mwingine bali ni Yesu tu. Yesu anataka ajue yeye kwamba ni yeye aliyefanya, lakini bado na mjomba, bado mawazo yako yako kwa kina Ruyombya, mawazo yako bado yako yanapigana, unaona kwamba wewe ni mshindi. Yesu atokezei pale. Yesu anapenda akili zako, uwezo wako, umeishako, ndipo Yesu anapoanzia pale. Haleluya pendwa, haleluya! Kinachoua sisi na kinatufanya sisi na Yesu kinamhuzunisha ni pale ambako unaona kabisa maisha yako kama kanda, halafu unataka uendelee, mafuta yameshaisha, haliwezi kuwaka. Wewe unasema litawaka. Kwa Ruyombya twende, Kigoma twende, sijui Nigeria, sijui wapi. Haleluya! Mawazo bado yako yaani wewe bado na roho ya kujiumbia. Yesu achi. Yesu anataka aanze na wewe. Haleluya pendwa. Yesu anataka aanze na wewe. Siku ya leo tunaandika, andika, andika kwamba uokovu, andika uokovu hauji bure. Andika uokovu hauji bure. Andika uokovu hauji bure. Andika bila juhudi upati wokovu.